Maliza tu, maliza, maliza tu, maliza. Wanangu, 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 Nashangaa nini kitu na boxer?
Haya, wasanii, wasanii.
Pisha mbele, eti pisha tena, pisha mbele.
Mwenge wa Uhuru oye! Again please, again sauti.
Kiongozi wa mbio za Mwenge Luteni Josephine Paul Mwambashi, tarehe 21 Mei 2021. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, awali ya yote naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa kutujalia afya njema na uhai tukaweza kukutana katika hadhara hii muhimu tukiwa wazima wa afya. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, eneo hili la maonesho JKU Dole limetolewa kwa JKU kwa ajili ya shughuli za maonesho ya siku ya wakulima na siku ya chakula duniani mwaka 2018. Katika mwaka huu JKU au wakati mwingine baada ya maonesho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mwaka mmoja baadaye, yaani mwaka 2019, JKU iliamua kuongeza maeneo ya shamba darasa kwa kuanzisha ufugaji wa samaki. Ufugaji huu uko mchanganyiko wa samaki na kuku katika eneo dogo ili kupambana na tatizo la njaa na chakula bora. Jengo hili la shamba kitalu lina ukubwa wa urefu wa mita 12 na upana wa mita 9 na liligharimu kiasi cha Tanzania shilingi milioni 4.500,000 kwa wakati huo. Bwawa la samaki lina ukubwa wa futi 20 na upana wa futi 8 kwa kina cha urefu wa mita 1.5 lenye gharama ya Tanzania shilingi 900,000 kwa wakati huu. Bwawa lina uwezo kufugiwa samaki hadi 1000, ingawa kwa sasa lina samaki 500 ambao kambare wamo 300, ingawaje kwa sasa hivi kambare tumewatoa kwa kuwalinda sato. Hii inaonekana lengo la kuwaacha samaki hawa kuzaliana ndani ya bwawa kwa njia za kawaida. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa ujumla miradi hii yote miwili imekuwa na manufaa makubwa kwa watu wengi ambao wamefika hapa. Jengo la shamba kitalu limewezesha JKU kupata kazi za ujenzi wa greenhouse katika maeneo yote ya Zanzibar, Unguja na Pemba, sambamba na kufanya kazi za ushauri katika tansia hii kwa watu wanaofika hapa au kwenye makambi yetu ambayo yanatumia mfuko huo wa kilimo. Hali ni hiyo hiyo kwa upande wa ufugaji wa samaki. Kwa sasa JKU yenyewe imepanua shughuli hii ya ufugaji wa samaki katika kambi zake za Unguja na Pemba, ingawa bado kwa kiwango kidogo. Aidha, wananchi wengi wamekuwa wakifika katika skuli yetu pale Mtoni kwa ajili ya kuzalishiwa vifaranga ama kwa sato au kambare. Ujio wa mwenge huu Wa Uhuru hapa unategemewa nao kutangaza shughuli hizi zaidi kwa wananchi wa sehemu mbalimbali ili kufika hapa kwa ajili ya kupata huduma hizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa heshima na taadhima tunakuomba utembelee na ujionee huduma tunazozitoa. Mwisho, tunakutakia kazi njema wewe na wenzako, muimalize salama kazi hii nzito ya taifa. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Mkuu wa wilaya oye!
Oye!
Hawa ni samaki aina ya sato. Na hili bwawa unavyoliona kwamba tulikuwa tunafuga samaki kambale na sato, lakini kwa sasa hivi kambale tumewatoa kwa sababu hawa ni wazazi, na hii ndio tumeweka kama stock ya kutengeneza vifaranga vya sato.
Kumbe wanakuwa kama vile kidogo.
Kwa sasa kama tungeacha huyu samaki kambale, manake kama hao wangetotoleshwa,
Wanaanza kula hizo.
Wakiwaachia nyavu wanawatafuna wale.
wangetotolesha kambale anaanza kuwala wale vifaranga.
Kwa shida unakula.
Kwa hiyo tumeamua kuwatoa tubakize tu sato. Lengo letu kwamba hapa kuna samaki 100 kwenye hii chemba ambao kuna madume 25 alafu majike 75, kwamba ratio kusudi waweze kuzaliana, ratio yao ni majike matatu dume moja. Hapo unaweza ukapata vifaranga vizuri. Baada ya hapo sasa, lengo letu tunazalisha ni kwa njia ya asa, yaani umeshanielewa. Kwa sasa hapa watakapototoleshwa vile vifaranga vitakuwa vinapenya kwenye neti kuingia kuacha wale. Kwa hiyo watakuwa penya kuingia huko, na baada hapo, baada ya wiki moja wiki mbili, tunavitoa na kama kuna wateja.
Eh.
Wa Mwanza wao sio?
Lakini pia tuna wazalishaji
Ni sato.
Wa Mwanza.
hawa tunawazalisha. Tukishaandaa eneo kama hili, tunaweka pair eneo moja square, tunaweka samaki 7 au 8, wasizidi hapo, maanake kidogo huduma isije kuwa.
Tena unahamasisha na watu kufuga wako ukiwa na eneo lako fresh unafuga na kitoweo ukiwa mtoto mmoja watatu.
Baada ya pale, tunaanza kuwalisha siku ya kwanza chakula lesho kulingana na idadi ya wale samaki. Siku ya pili, ya tatu hadi siku ya 7. Siku ya 8 tunajua kabisa lile jike ameshaanza kutengeneza mayai na mayai hayo ameshaanza kuongea kwenye kishafika kwenye tundu, maanake hata kama kile chakula kitafika kule, naanza kuziba.
Wanauza vifaranga tu. Vifaranga ndio. Sijajua wanauza shilingi ngapi. Hao ndo kwanza eti. Ndo kwanza na miezi 5.
Kwa siku ya 9 unaanza kulisha chakula kulingana na idadi ya madume.
Walikuwa wakubwa sana.
Wamo wadogo.
Maanake sasa majike huko hawawi.
Sawa wadogo wamo tele.
Siku ya 9, ya 10, ya
Nani wamo?
Wale pale wamezaa
11, ya 12 tayari mayai yote yatakuwa imeshafika mdomoni.
Kesho wao wanalala wa.
Siku ya
na wanawala
Eh.
13, siku ya 12 dume sasa ndio anafanya urutubishaji.
Jamani.
Naona kwamba yule jike anapokuwa na mayai, yule dume anapata ile harufu, anakuja kwa ajili ya kuzaga pale, anaingia moja kwa moja ndani ya samaki kufanya urutubishaji.
Eh. Ni maana food web.
Baada ya kufanya urutubishaji, siku ya 14
Maana food web.
chakula chao special wanaweka kichwani.
kwa vikishakuwa sasa vile vifaranga unavitoa kuviweka sehemu nyingine kwa ajili ya kulisha chakula vyao special.
Wamenona.
Kama una swali unaweza kuuliza. Na hiki ndio chakula chao special cha hawa samaki.
Musa mroho mmoja. Sasa rumba yeye. Kaka mdomo wazi, mroho kweli mmoja.
Ni uzao wa hawa.
Ah.
Hawa wamezaliwa Oktoba, maanake hawa wana miezi 3, hawa wana miezi 3, wengine miwili.
Ndio kupenda.
Kwamba walipoanza tu kuzaa tukaanza kuwarushia.
Napenda mtu swala. Hata napenda mtu swala. Ndio kwa vile za Mungu. Kwa kupenda mtu. Ndio maana za Mungu.
La JKU ambalo shamba hili lina matumizi ya mafunzo kwa wakulima. Mafunzo zaidi tunatoa kile kipindi cha maonyesho, lakini katika kipindi cha kawaida huwa tunalifanyia utafiti. Wakulima wengi wana changamoto ya uzalishaji, hasa wale ambao tunalia greenhouse. Wanakuwa na masuala mengi ya kutuuliza kwamba ni mbegu aina gani zinafaa kulimwa ndani ya greenhouse. Kwa hiyo kwa kipindi hichi ambacho hakuna shughuli za kimaonyesho, Tunafanya utafiti wa mbegu zile ambazo ipi inakubali zaidi, ili tuwashauri wale wakulima wakatafute mbegu gani na iwanufaishe. Kwa mfano hapa kuna mbegu tofauti. Kule mwanzo kuna mbegu za kienyeji ambazo hizi za kwetu ambazo tumezizoea. Alafu mbele hapa pana mbegu Max Bell. Hii tumenunua madukani, tunaiangalia. Hapa pana California Wonder nayo tunaiangalia. Kwa hiyo zote hizi tunaziangalia performance zitakuwaje, ili mkulima tumpe ushauri ule wa uhakika ambao tushaufanyia utafiti sisi wenyewe. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna stage tofauti. Huku kuna pilipili zile za rangi za watalii, kwa hiyo nazo tunaziangalia performance zitakuwaje. Sasa wakulima kwa ufupi wengi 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 sana wanakuja, tunawasaidia, na na imani kwamba hiyo safari yako ukiendelea safari utakuta huko mbele kuna ma greenhouse ambayo yamejengwa na JKU na yanahudumiwa kitaalamu na JKU, lakini kwa kuwasaidia vijana.
Umwagiliaji wa haya maji yanamwagiliwa kwa muda gani?
Umwagiliaji tunamwagilia kwa matone kama unavyoona, nusu saa inatosha kabisa kwa umwagiliaji, na nusu saa inatosha kulowesha hata kitazima.
Na chanzo cha maji mnakipata wapi?
Chanzo cha maji kwa kuwashukuru Wizara ya Kilimo ambao ndio wenye huu uwanja wa maonesho, wamechimba visima ambavyo visima hivyo ndio vinavyotumika katika kusupply maji sehemu zote. Kwa hiyo maji tunayapata hapo kwa matumizi yetu.
Sawa, asante.
Mwenge pamoja na wakimbizaji wa Mwenge baada ya kujionea shamba darasa katika eneo la greenhouse, lakini pamoja na bwawa la ufugaji wa samaki, basi kwa heshima na taadhima nikukaribishe uweze kusalimia makamanda ambao wako hapa, lakini hata wananchi ambao wako hapa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, karibu sana.
Mwenge wa Uhuru oye!
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, makamanda mlioko hapa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana,
Itifaki imezingatiwa.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumetembelea mradi wa greenhouse pamoja na ufugaji wa samaki.
Tumeona utaalamu hali ya juu katika ufugaji wa samaki, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuombe kufanya unavyoweza, kwa sababu kwa maelezo ya greenhouse na ufugaji wa samaki, mafunzo yanatolewa kwa wakulima
kipindi cha maonyesho.
Kipindi cha maonyesho tu. Kukiwa hakuna maonyesho, wanafanya utafiti mbalimbali kwa ajili ya kujua mbegu gani ni nzuri, mbegu gani inafaa kwa ajili ya wakulima.
Sasa kipindi cha maonyesho ni kifupi
kuwafikia wakulima wote kupata elimu hiyo. Kwa hiyo
utaratibu ufanyike wa wakulima kuja kupata somo at least kwa wiki tusubiri tu maonyesho ndio wakulima waje wapatiwe hiyo elimu.
mara moja,
Hiyo itawasaidia katika kulima
bidhaa zao au mashamba yao au bustani zao
kwa sababu mtu ameandaa anataka kulima lakini hawezi kuja kupatia
pilipili hoho leo, mafunzo mpaka asubiri maonyesho.
Kwa hiyo ni vyema kuwekwa utaratibu wa kupatiwa hayo mafunzo mara kwa mara, usisubiri tu maonyesho, tunapoteza muda, muda wakulima ambao wanahitaji elimu Mwenge wa Uhuru oye!
tunapotezea muhimu. Ndugu wananchi, labda niwasalimie kidogo. Mbio za Mwenge wa Uhuru zina salamu au zina ujumbe zilizoambatana nao kwa ajili ya kutupatia elimu sisi Watanzania.
Na ujumbe mkuu kwa mwaka huu ni matumizi sahihi ya TEHAMA, ambapo TEHAMA ni teknolojia ya habari na mawasiliano. Teknolojia hii imekuwa na matokeo chanya katika maendeleo ya taifa letu na inahusisha njia mbalimbali za mawasiliano, ikiwa ni pamoja na matumizi ya simu, kompyuta na televisheni, pamoja na ukusanyaji wa mapato kwa njia ya elektroniki. Ndugu wananchi, teknolojia hii imesaidia sana upatikanaji wa ajira hasa kwa watoto au vijana ambao ndio Tegemeo kubwa la taifa, zaidi sana upatikanaji wa elimu kwa urahisi. Hii elimu ya kilimo unaweza ukaipata kupitia simu. Umekaa na simu nyumbani, unaperuzi, unapata hints za namna gani ya kulima kilimo fulani, na ukapata zile njia, ukalima vizuri, ukavuna vizuri. Zaidi sana teknolojia hii imesaidia au imerahisisha biashara ya mtandao. Sasa hivi unaweza ukaagiza mzigo ukiwa Tanzania, lakini ukaagiza mzigo wako kutoka China, kutoka nchi yoyote, na mzigo wako ukafika kwa wakati. Kama ni mzigo wa biashara au binafsi, ukafika kwa wakati na maisha yakaendelea kiurahisi. Lakini sana sana teknolojia hii inasisitiza tunapolipa au kununua kitu chochote, kudai risiti ile ya elektroniki, kwa sababu katika risiti ile kuna makato ambao makato hayo yanaingia serikalini na baadaye yanaturudia pia sisi wananchi katika nyanja mbalimbali za maendeleo, ikiwa ni maendelezo ya barabara, zahanati, hospitali ambazo ndizo tunazihitaji sana katika jamii yetu, kwa sababu bila barabara usafiri utakuwa mgumu, bila shule watoto hawawezi kusoma vizuri wakapata elimu wakaja kuwa endelevu katika taifa. Bila zahanati au hospitali, tukitetereka kiafya, hatuwezi kufanya shughuli yoyote za kijamii kuleta maendeleo katika taifa. Lakini niwaombe ndugu zangu kutumia teknolojia hii kuleta yale maendeleo. Tusitumie teknolojia hii kinyume, tukasababisha tena teknolojia hii ikaanza kuelimisha vitu vingine ambavyo tutaendelea kurudisha nyuma. Sasa hivi kuna wizi na utapeli kwa njia ya mtandao, kuna uchochezi, udanganyifu na hata maadili ya watoto wetu yanashuka kutokana na mtandao. Mtoto anachukua simu, anaingia kwenye mtandao, anaangalia vitu vya ajabu, mtoto anajua mambo makubwa kuliko hata mzazi wake. Tujitahidi wazazi na walezi kuwakontrol watoto wetu katika matumizi haya ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Teknolojia hii tukiitumia vizuri itatusaidia sana kuleta maendeleo katika taifa letu. Tunaona nchi nyingine jinsi biashara ya habari na mawasiliano, teknolojia ya habari na mawasiliano ilivyoleta tija na maendeleo katika taifa. Mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu zimekuja na ujumbe mzito na tunaendelea kusambaza katika mikoa na wilaya zake. Naamini mtaendelea kupata kwa kupitia vipeperushi, kupitia vitabu, taarifa za habari. Naomba ujumbe huo uchukulie kwa uzito na umakini kwa ajili ya kuleta maendeleo katika jamii zetu na taifa kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana na tunaomba kuendelea na safari.
Ambapo kuna huduma za afya akili.